Unatupata moja kwa moja kutoka hospitali ya rufaa katika kaunti hii ya Nyeri inayojulikana sana sana hapa kama PGH. Na kama unavyoona nyuma yangu, wakazi wengi wameweza kufika hapa wakijaribu tu kupata huduma ya afya. Niseme kwamba wengi ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kwamba ukifika hapa swali la kwanza ambalo unaulizwa ni kama umejisajili au la. Na katika upande wangu mmoja utaona kuna baadhi ya watu ambao wamekaa pale. Watu hawa ni watu ambao wamejisajili lakini pia hawana kadi ya bima ya afya ya NHIF. Ukienda hapo unaelekezwa, unaulizwa maswali, kama hujajisajili unaendelea na kulipa. Lakini upande huu mwingine ukishapita pale, kama uko na kadi ya bima ya NHIF unaweza unakaa upande huu na unaweza kuhudumiwa. Na nataka tu nizungumze na mmoja ambaye ameweza kupita hapa tu atueleze yeye ameelewa nini ama ameambiwa nini na labda matarajio yake ni yapi, na kama kuna changamoto. Unafahamishwa kwamba kuna changamoto labda kutokana na idadi ya watu wengi waliofika hapa hadi mitambo kidogo inaleta shida, lakini tuweze tu kusikia maoni yake ama yeye ameshuhudia nini. Karibu sana, nataka uniambie unaitwa nani na kwa kifupi sana utueleze wewe ulipofika hapa labda umeweza kukumbana na nini ama umeelezwa vipi?
Mimi nimefika hapa saa hii nimemaliza lisali moja. Laini ndio nimepata ni laini kubwa, lakini mtu akija lazima apange laini alafu anaenda na analipa 100 ndio aweze kupata receipt. Alafu kishapata receipt pia iko laini nyingine unapanga laini ya pili ambapo unaenda kupewa receipt number ndio uweze kutumwa mahali unapaswa kuhudumiwa. Lakini mimi pia nimerejista na hii Mtiba inaitwa Mtiba. Pia hiyo unaenda unalipa 100 pia unapewa receipt. Alafu nakuja pia unapanga another line ndio uweze kupewa receipt number ndio uweze kuambiwa vyenye hiyo Mtiba itafanya kazi. Maanake kuna mahali unaenda unaangaliliwa, unapeana ID number yenye uliregister nao kwa hiyo programu ya Mtiba, naangaliwa kama ina reflect, lakini si zote huwa zina reflect pale. Ile swali unaulizwa ya kwamba kama uko na message kwa simu yenye uweza kuregister nao kwa Mtiba, alafu kama iko kwa simu unaonyeshana, alafu naambiwa ugoja ndio uweze kuambiwa the way forward. Sasa mimi nagoja katika ile line ya pili niweze kupewa receipt number, alafu nijue vyenye nitahudumiwa kwa hiyo process ya Mtiba. Asante.
Haya. Mtiba ni huduma ambayo inatumiwa kusajili watu kwa mradi huyu wa UHC. Ni moja tu ya jinsi watu wanajisajili. Na nataka nizungumze na mwingine hapa aweze kutuambia yeye ameweza kuhudumiwa na labda ameambiwa vipi. Nataka tu niambie unaitwa nani na utueleze labda umefika hapa kufanya nini na labda uniambie umeshuhudia nini leo.
Okay. Naitwa Alex. Nilikuwa nimeleta my sister alikuwa na okay, anataka kupata mtoto, so tukaenda huko tukaenda huko tukapewa inaitwa aje, tukapewa kadi form ya kuja hapa kwa NHIF, tunapewa waiver. Yeah, that's it.
Na labda kwa masuala ya UHC alikuwa amejisajili na labda ameambiwa atalipa ama hatalipa kama amejisajili.
Hapana, halipi. Ako na ile kadi ya Linda Mama.
Okay, no. Haya, asante.
Yeah.
Haya. Rashid, watu ambao tumeweza kuzungumza napo pia hapa wanasema kwamba changamoto ambao wengine wanapata ni kwamba wanaenda pale wanaambiwa mtambo huu wa Mtiba uko chini, hivyo basi wengine hawapatikani. Lakini ukijisajili kuna jinsi ambavyo unaweza kujua ama kudhibitisha kwamba wewe umejisajili, unatumia namba yako ama unatumia simu yako. Lakini niseme kwamba pia watu ambao wako hapa kama unavyoona kuna baadhi ya wahudumu wanasaidia watu kupanga laini ama kusaidia tu watu kujua wako wapi. Na ambao tumeweza kuzungumza nao hii leo wameweza kutuarifu kwamba kuna tatizo moja, ukijisajili kuna mahali ambapo unafaa kwenda ama hospitali ambayo unafaa kwenda kupokea matibabu, haswa hospitali iliyo karibu na mahali ambapo wewe ulijisajili. Lakini wanasema kwamba wengi wanafika hapa badala ya kwenda katika hospitali zile ambazo wao wanafaa kwenda ama waliposajiliwa. Hivyo basi unakuta kwamba watu ni wengi sana hapa, kama unavyoona kuna msongamano wa aina fulani, manake watu ambao wamefika hapa ni wengi Idadi ya ambayo huwa hapa kawaida. Lakini mbali na hayo niseme kwamba wengi wanasema kwamba ama wengi wanasema kwamba wakifika hapa wanalipa pesa ya kujisajili ama ya kadi kama hujaitibiwa hapa, lakini ukiweza kuangaliwa na unajipata uko katika ule mtambo, wewe basi kama ulikuwa unafaa kulipa pesa fulani haulipi. Lakini pia nikimalizia niseme kwamba kuna baadhi ya watu ambao ama haswa watu ambao wanafanya kazi hapa, wengi wakisema kwamba kuna changamoto hiyo ya watu ambao wanafika hapa ambao hawafai, na pia idadi ni nyingi hadi kwamba mtambo unaenda chini. Hivyo basi wanaomba watu wapate subira, na ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia sana tuweze kujua haswa watu ambao wameweza kufika hapa kupokea matibabu na baadaye wameweza kulipa au la. Manake hawa wako hapa ni watu tu ambao wamefika, wameweza kwenda mahali pamoja, wanaambiwa utalipa pesa hii, unakuja ukithibitishwa umejisajili, basi unaambiwa malipo yale yameshughulikiwa. Kutoka kwangu nikirejesha kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Monene.